Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa Alu TV? Hii ni Alu TV, hii ni kwenye 2 na 3 kona ya kimichezo ambapo tumeweza kukutana na mdau kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo Tanzania. Mambo vipi brother?
Bana poa, inakuwaje?
Safi. Kwa sio kufahamu, ungependa kufahamu wewe ni nani, shabiki wa timu gani Tanzania?
Tanzania mi ni mshabiki wa Young Africans. Jina langu kabisa naitwa Ismaili au Suma. Kifupi wananiita Suma.
Tunafahamu kuwa ligi imefika mwisho na kesho ni siku ya utoaji wa tuzo kwa wachezaji mbalimbali na makocha pia waliofanya vizuri msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania 2022-2023. Unadhani ni nani anafaa kuwa mfungaji bora kwa msimu? Tunafahamu Faisal na Saido wameweza kufungana magoli, lakini kumekuwa na ukakasi na watu wamekuwa na Faisal na Saido. No, Mayele, sorry, utaikati, okay? Mayele na Saido wameweza kufungana magoli, lakini kumekuwa na ukakasi na sintofahamu. Watu wanakuwa wakizungumza nani anastahili kuchukua, nani anastahili. Wapo wanaosema Saido anastahili kuchukua, Mayele anastahili kuchukua kiatu. Wewe kwa mtazamo wako na ulivyoona, nani anastahili kuchukua kiatu?
Binafsi siwezi kuzungumzia nani anastahili, ila kwa kawaida inatakiwa iamuliwe na kanuni ambazo zimewekwa na wahusika wanaohusika na vitu hivyo, wanaotoa tuzo hizo. Kwa hiyo kama kanuni ziko wazi, atakayestahili basi atachukua kiatu.
Kwa upande wako wewe kama shabiki, ukiachilia mbali, sawa wewe ni shabiki wa Yanga, kwa ulivyoona wachezaji wamejituma, uwezo alionyesha Saido, uwezo alionyesha Mayele, wewe unahisi kwa wewe mtazamo wako, achilia mbali bodi na nini, wewe unaonaje? Unaona nani anastahili kuchukua kiatu?
Swali lako limekaa kimitego, ila asilimia kubwa naona mimi ni kwamba walistahili kupata viatu viwili, kila mmoja apate cha kwake, viatu viwe viwili, kila mtu apewe kiatu chake, kwa sababu wote wamefanya vitu sahihi na wamefanya vitu vile ambavyo inavyotakiwa. Kila mtu ana goli 17, huyu ana goli 17, huyu ana goli 17. Kwa hiyo pia binafsi ningefurahi sana kama wote tu wangepata, kwa sababu wamepambania timu zao, huyu kapambania timu yake, huyu kapambania timu yake. Kwa hiyo ni vyema kama wote watapata hiyo zawadi, kwa sababu inatia morali pia, upande wa pili wapewe, upande wa pili pia wapate.
Lakini wapo wanaosema magoli ya penalty ni magoli ambayo hayastahili kutazamwa sana kwa sababu ni ya kutengwa. Lakini wapo wanaosema Saido amejituma sana, ameweza kubadilisha matokeo ndani ya mechi mbili, ni kitu kikubwa sana. Wewe unaonaje hili? Wanaosema magoli ya penalty na wanaosema Saido kajituma, unaonaje?
Kwa magoli ya penati, ukisema kwamba labda eti tuyatoe hivi, mfano inatokea mechi moja hiyo hiyo mmecheza fainali, ikatokea penati akapiga mchezaji kafunga goli. Kwa hiyo hawapewi kombe kwa sababu ni goli la penati. No, goli la penati pia linahesabika na linaongeza kitu kwenye mchezo husika. Kwa huwezi tu eti ukasema kwamba oh, penati sijui na nini. No. Penati ni sheria ambayo imewekwa na wanaohusika na wanaendesha mpira. Kwa hiyo haiwezekani eti useme goli la penati sijui na nini. Ila ndo maana awali nikasemaje, tunaangalia sasa vigezo. Kwa hiyo hapo sasa tukiangalia kanuni zinavyosema, wao sasa ndo wanaotengeneza hizo kanuni wataangalia vigezo vipi ambavyo kwenye kanuni yetu vinaendana na kumpata huyu top scorer. Kwa hiyo bodi ya ligi wao ndo watahusika na hili kusema kwamba kiatu anastahili apate nani au kiatu inatakiwa iweje, kanuni zao, na walitakiwa wangekuwa wazi tu kwamba kanuni jamani ni hii na hii. Ninachojua mimi kanuni ya msimu uliopita, maana hii ni mara ya pili Mayele anafukuzana na mtu anafukuzana na mtu mwingine. Ukiachilia msimu ulioisha, msimu huu pia ni mara ya pili. Mayele alikuwa msimu ulioisha, Mayele alikuwa anafukuzana magoli na George Mpole. Ikafikia hatua kwamba wakawa wote wana goli 16 kwa 16. Na bodi ya ligi walieleza kwamba kanuni waliweka wazi kwamba ili uwe top scorer wataangalia vigezo vyao ambavyo walivyoviweka kwenye kanuni zao, kwamba aliyefunga magoli ya penati nyingi atakosa, atachukua yule ambaye mwenye penati chache.
ambaye msimu uliopita Mayele alikuwa na penati chache. Kwa hiyo kama wangefungana msimu ulioisha, wangefungana magoli, kwa moja kwa moja Mayele msimu ulioisha angekuwa ni top scorer kwa sababu hakufungaga goli la penati. Kwa vile vile hususan tuangalie kwa msimu huu tena pia imetokea hivyo hivyo, wamefungana magoli Mayele pamoja na Saido. Kwa hiyo kwa mimi binafsi ningependa kama wamebadilisha kanuni, basi ingekuwa ni vyema kama kipindi kile cha Msuva alivyogawana kiatu na ule mchezaji gani sijui yule, nishasahau kidogo. Waligawana viatu, huyu akapewa zawadi yake na huyu akapewa zawadi yake. Kwa hiyo hata mimi binafsi the same wangefanya kama ile ya Msuva kipindi kile.
Lakini wapo wanaosema Saido apewe kwa sababu ana assist nyingi kuliko Mayele.
Sasa ukizungumza hilo tena kwa upande mwingine nitarudi kama vile kwenye goli la penalti aidha tuseme, kwa sababu ukizungumzia assist Mayele ni striker. Sawa? Kwa hiyo ukizungumzia assist hapo unakuwa kama vile unamtenga striker. Sababu assist kitu pekee ambacho midfielders anaweza akafanya. Kwa mfano yule Saido ni attacking midfielder. Sawa? Kwa hiyo kitu cha assist kwake ni kitu cha kawaida. Hii ya kufunga magoli mengi hivi ni surprise. Yaani ni
Lakini kwa uwezo wake, kwa nafasi anayocheza na magoli aliyofunga, unaonaje hili? Si uwezo wa binafsi?
ndiyo ni uwezo binafsi sikatai, lakini sio kwamba labda eti tuseme kwa sababu amefunga sio ametoa assist nyingi ndo itokee kama hivyo eti apewe kiatu. Ndio maana narudi pale pale kuzungumzia kwamba kanuni wao, bodi ya ligi kama watakuwa na kanuni ambazo zitamuhusu anaye top scorer, kama atahusika na top na nini na assist pia, basi Saido atastahili. Kama top scorer atahusika kwenye magoli mengi ya penati, basi Mayele atastahili. Kwa ndo maana mimi binafsi nashindwa kulielezea sana hili swala kwa sababu hiyo kwamba kanuni bado hazijawekwa wazi.
Lakini kwa ushauri wako wewe unasemaje? Unaonaje? Unahisi?
Kwa ushauri wangu mimi ni kwamba ni bora wakapewa wote wawili, kwa sababu wote wamepambana, kila mtu kaipambania timu yake. Mayele, sababu najaribu kukumbuka ulivyoniuliza kwamba assist za Saido. Sasa turudi tuzungumzie magoli ya Mayele leo hii. Tukiyafutilia mbali hayo 17 kwa Yanga, Yanga sio bingwa wa ligi kuu. Tunamzungumzia huyu Yanga na ni Fiston Mayele ambaye yupo klabu ya Yanga. Leo hii ukiyatoa yale magoli ya Mayele, Yanga sio bingwa tena. Si umeelewa vizuri bro? Ndio mchezaji anayeongoza pale kwa kuhusika na magoli mengi, Mayele, Fiston Kalala Mayele. Ndio vile vile hata upande wa pili huku nani Saido vile vile kafunga magoli na ameassist, inaenda anahusika kwenye magoli mengi. Kwa hiyo kwa upande wa Mayele kaipa timu yake ubingwa wa ligi kuu. Kwa upande wa Saido na yeye ndio hivyo, timu yake ile pale kaisaidia. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi binafsi naona bora tu angepewa wote viatu. Huyu akapewa zawadi yake na huyu akapewa zawadi yake.
Asante sana. Unaiona wapi Yanga sasa? Maanake tumemaliza msimu, tunakwenda msimu mwingine. Unaiona wapi Yanga?
Unajua ni ngumu kulizungumzia hili kwa sababu kwanza kabisa niseme kwamba uongozi wetu wa klabu sijajua wao kama wao target zao ni nini na wana focus sana kufanya kitu gani ili timu iwe bora zaidi ya misimu hii miwili iliyofanya vizuri. Kwa hiyo labda tuangalie mpaka pale dirisha litakapofunguliwa, tuangalie aina ya wachezaji ambao wanaletwa, ndo hapo kidogo unaweza ukapata mwanga kwamba timu yetu huku inapoelekea itakuwa nzuri. Kwa sababu leo hii unaweza ukazungumza kwamba naiona timu bora msimu ujao, alafu kumbe baadaye ikawa hovyo kulingana na wachezaji wanaoletwa. Sababu tumekuwa tukishuhudia timu kadhaa hapa kwenye ligi yetu wanasema, hususan tu upande wa pili tulikuwa tunasikia tu, oh, sijui wachezaji fulani wanakuja, wachezaji fulani wanakuja, si hivi na hivi, alafu mwisho wa siku ikawa sivyo. Kwa hiyo ninachokizungumzia mimi, ubora wa klabu kama Yanga kwa hiki kilichotokea misimu miwili sio bahati mbaya. Kwanza ni kupongeza uongozi, kwanza kabisa ni kupongeza mabadiliko yaliyofanywa pale Yanga. Wamefanya mabadiliko makubwa sana, alafu ndani ya muda mchache timu kweli unaiona imebadilika, imekuwa bora na inafanya vizuri. Msimu huu tumecheza fainali ya Kafu. Kwa hiyo kiuhalisia Na kiukweli mimi binafsi napenda sana nione timu yangu ikiwa ina mwendelezo huu wa ubora hata misimu minne mbele ijayo, na izidi kuwa bora zaidi, iwe zaidi ya hii misimu miwili. Ndio kitu ambacho mashabiki tunapenda tuone timu yetu ikiwa vile.
Sawa sawa. Unadhani kwa unavyoona rais amesaidia sana timu au kocha au wachezaji wenyewe au uongozi kwa ujumla?
No.
Tunafahamu rais nafikiri msimu wake wa kwanza kama sikosei.
Of course ni msimu wake wa kwanza na hajamaliza miezi mingi ujue. Sidhani hata kama miezi 8 inafika. Mnatuchua kama miezi 8 inafika. Yaani siwezi kupeleka pongezi pekee kwa rais peke yake. Ndio maana nikasema tunashukuru uongozi wote wa taasisi hii ya klabu ya Young Africans, tunawashukuru sana kufanya mabadiliko. Transformation iliyofanyika kwa Yanga ni kubwa sana. Kwanza wameamua kuweka vijana katika sekta zote muhimu. Wameweka vijana, rais pia wa klabu bado ni kijana kabisa ukimwangalia. Kwa hiyo wana uchu na wanahitaji kupambana kwa sababu umri unaruhusu kama hivyo, wana uweredi pia. Kwa hiyo nitafurahi sana kama endapo hiki kilichotokea misimu miwili kiwe bora zaidi, kitokee misimu ijayo tena kiwe bora mara mbili ya hiki kilichotokea.
Asante sana brother. Hii ni Alu TV, tulikuwa na mdau wa Yanga hapa akizungumzia masuala mbalimbali yanayohusu ya kimichezo kwenye kona ya kimichezo. Usikose kutufuatilia Alu TV kupitia Instagram, pia tunapatikana YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia usikose kunifuatilia mtangazaji wako Joseph Milambi Instagram kwa Joseph Milambi, lakini napatikana Facebook pamoja na Twitter. Asante sana.